Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya Mjini, Mheshimiwa Dkt. Tulia Ackson amewataka wananchi wa Mbeya Mjini kumshukuru na kumuunga mkono Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amewezesha jimbo hilo katika kuboresha maendeleo ya sekta mbalimbali ikiwemo kuboresha miundombinu. Dkt. Tulia ameyasema hayo wakati wa zoezi la uzinduzi wa zahanati ya ujenzi iliyopo katika kata ya Itenzi jijini humo ambayo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 117.4 kwa ushirikiano wa serikali kuu, wananchi pamoja na taasisi ya Tulia Trust. Amesema kuwa rekodi kubwa imeweza kufanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia ndani ya kipindi kifupi kwa kuboresha maendeleo ya sekta mbalimbali ikiwemo barabara, elimu na afya. Katika sekta ya afya, serikali imewezesha ujenzi wa kituo cha afya cha Lyela, zahanati ya Ndanyela, zahanati ya Iduda. Serikali imepandisha hadhi kilichokuwa kituo cha afya cha Ligawilo na kuwa hospitali ya wilaya ambapo zaidi ya shilingi bilioni 2 zimetolewa. Hospitali ya Meta zimetengwa zaidi ya bilioni 11 ili kuwasaidia wakina mama. Kuhusu changamoto za maji, Dkt. Tulia amesema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametenga zaidi ya shilingi bilioni 5 ili ujenzi wa mradi wa mto Kiwaro uanze ambao utagharimu zaidi ya bilioni 250. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, kwani kazi itaanza muda mfupi. Nikiripotia Mandai TV kutoka hapa, mimi ni Billy Daima.